Mwanafunzi mmoja wa gredi ya tatu katika shule ya msingi ya Pala Valley iliyoko Gem huko Siaya na uvimbe usoni. Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule hiyo George Ongaga, huenda mwanafunzi huyo Mitchell Atieno akakatiza masomo yake ghafla kipindi ambacho mtihani ya kitaifa wanafunzi wa gredi ya tatu inakaribia. Kulingana na mamake Angeline Ochieng, uvimbe huo ulianza kwenye jino kabla ya kuwa mkubwa usoni mwake.
Ilianza kwa meno ndio ikaanza kufura. Nikaenda Eldoret, wakaniambia wanataka hiyo ugonjwa inaweza tibiwa, lakini wanataka milioni 1. Kwa hiyo sasa sina hiyo pesa. Na huyu mtoto alikuwa anaendanga shule, alafu akaacha shule sababu ya watoto wake wakikaa karibu na yeye wanakimbia sababu ako na harufu ingine hapo.
Really appealing for any support that could help her get back on her way and get through the course, because she's only a few years away and she'll be done with the primary. I'm sure this kind of help should help her even beyond primary so that she makes a future.